Asante kwa kuitazama EATV kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Sasa karibu katika Hotmix habari pamoja na mjadala usiku huu. Jina langu ni Elikunda Materu, nitakuwa naye Samson Charles katika habari za biashara na uchumi na Belinda Semtande katika mjadala wa siku hii ya leo, bila kumsahau Juma Idi ambaye atatuletea michezo na burudani. Sasa karibu katika taarifa zetu. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema kuwa linaendelea na mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam zimesababisha vifo vya watu wawili na kuleta maafa na uharibifu wa mali na miundombinu. Oliver Nyiriga anayo taarifa zaidi.
Akiongea na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam, Kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam CP Simon Sirro amesema kifo cha kwanza kimetokea eneo la Golani Suka, ambapo Alaisi Kennedy alitumbukia kwenye shimo la choo cha nyumba ya jirani ambacho kilikuwa kimejaa maji, na wa pili Laimu Zakaria, mkazi wa Kimara Temboni, ambaye fundi ujenzi alidondokewa na ukuta ambao alikuwa akiubomoa.
Majira ya saa 8 mchana huko maeneo ya Golani Suka, zilipatikana taarifa za kugunduka kifo cha binti aliitwa Alice, binti wa Jenard mwenye umri wa miaka 4, alitumbukia kwenye shimo la choo cha nyumba ya jirani ambalo lilikuwa limefukiwa na limejaa maji. Tunaendelea kupata madhara huko maeneo ya Temboni. Kuna huyu ndugu yetu Line son of Zakaria, huyu ni fundi ujenzi maeneo ya Kimara B Temboni. Wakati mvua inanyesha naye anabomoa ukuta, mvua inanyesha anabomoa ukuta, kwa hiyo matokeo yake ukuta uliloa maji na ukaanguka, ulipoanguka ukamwangukia huyu bwana Line Zakari na akawa amefariki dunia. Kwa hiyo kuna hayo matukio makubwa mawili yametokea, lakini pia naambiwa barabara wamekwenda vijana wetu wamekuta barabara ya Mwasonga imeharibika. Kwa hiyo kuna magari ambayo kwa jana alishindwa kupita, lakini leo sijapata ukweli hali ikoje, lakini hayo ndio madhara ambayo tumeyapata takriban siku 3.
Kamanda Sirro pia amesema maeneo ya Golani Kimbiji ulitokea upepo mkali ambao uling'oa miti na mapaa ya nyumba 6, na wahanga wa tukio hilo wamepatiwa misaada ya kibinadamu, ambapo upepo umesababisha uharibifu wa barabara maeneo ya Mwasonga na kusababisha malori zaidi ya 20 kukwama katika barabara hiyo. Amesema katika operesheni ya jeshi hilo wamekamata vipande 6 vya meno ya tembo, silaha moja aina ya bastola na risasi 13, watuhumiwa watatu kwa kuvujisha mitihani ya kidato cha 6, watuhumiwa watatu wa wizi wa mafuta ya dizeli ambayo yana thamani ya shilingi milioni 72 na kukamata gari la wizi na watuhumiwa wawili. Kwa upande wa taarifa ya ukamataji wa makosa barabarani kwa kipindi cha kuanzia tarehe 27 mwezi wa 4 hadi tarehe 8 mwezi wa 5 wamefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi milioni 851,760 zikiwa ni faini ya makosa mbalimbali ya barabarani.
Na tukigeukia katika sekta ya afya, Hosptali ya Taifa ya Muhimbili ya jijini Dar es Salaam imekiri kuwepo kwa uhaba wa watumishi wa kuandika barua ya dharura kwa ajili ya kuomba watumishi wapya kuziba pengo la kuondolewa kwa watumishi 134 waliobainika kugushi vyeti vya na kusimamishwa kazi. Mwanahabari wetu Lois Joseph ameandaa taarifa inayofafanua zaidi.
Watumishi walioondolewa ni pamoja na madaktari wawili, wakaguzi 70, kurugenzi ya tiba watu 20, tiba shirikishi watu 14, nafasi zingine ikiwa ni pamoja na wataalamu wa maabara, wa famasia, idara ya kumbukumbu na wahudumu wa afya. Msemaji wa Hosptali ya Taifa Muhimbili Bwana Emmanuel Eligaisha amesema upungufu huo haujaleta athari zozote kwa wagonjwa, kwani hospitali hiyo imejipanga kutoa matibabu kwa dharura bila kuathiri huduma za kila siku.
Wafanyakazi hospitali na wafanyakazi 200 karibu na 2700, na wote hawa wametawanyika katika maeneo mbalimbali. Sawa, ni kweli wamepungua wafanyakazi 134, lakini hawa ni wafanyakazi ambao wametoka katika idara mbalimbali tu. Hata kama ni wauguzi, hawajatoka kwenye wodi moja wala hawajatoka kwenye jengo moja, wametoka katika mtawanyo wa wodi mbalimbali tulizokuwa nazo ndani ya hospitali. Kwa hiyo huduma kule zinaendelea, na nimekwisha sema kwamba maeneo ambayo tunafikiri hapa tunaweza kupunguza mmoja akajaza nafasi kwanza hii iliyoachwa na mtu ambaye amebainika na cheti cha kugushi, ili huduma ziendelee. Tumefanya hivyo maeneo yote tayari tumekwisha watawanya. Madaktari ni wawili tu ambao wameonekana kuwa na vyeti vya kugushi, na wauguzi ni 68 na Wataalamu kutoka maabara wako 10, wengine kutoka famasi, kutoka idara ya famasi wako wawili, idara ya kumbukumbu za wagonjwa wako 11, wahudumu wa afya wako karibu 19, na kada nyingine kadhaa ambazo zimeguswa ziko zina watu wanaofikia 22. Sasa ukiwajumlisha wale wote unapata 134.
Bwana Eligaesha amesema kwa sasa hospitali hiyo inaendelea na maboresho ya miundombinu na majengo ili kuhakikisha kuwa wanafikia lengo la kutoa huduma bora na kukidhi mahitaji ya wananchi, na kwamba hakuna mahali kokote kulikoainishwa kuwa uwepo kwa watumishi waliogushi vyeti kumewahi kuzorotesha huduma na utoaji wa matibabu katika hospitali hiyo.
Mimi siwezi kulizungumza kwa sababu kuna hatua fulani ambayo wao walikosea. Mimi hilo sio la kwangu. Lakini ninachokijua watu walikuwa wana deliver, walikuwa wanatoa huduma. Sasa mtu kusema kwamba huduma zilikuwa zitolewi ipasavyo, ni lazima aje na evidence atuambie mimi sikuhudumiwa kwa sababu 1 2 3.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania zimeshauriwa kutazama upya namna ya kuwashirikisha wananchi katika kutekeleza malengo endelevu ya dunia, hasa lengo linaloangazia usawa wa kijinsia na kuondoa umasikini kwa wananchi wa kipato cha chini. Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Akizungumza kwenye mkutano ulioandaliwa na Umoja wa Wanawake Duniani UN Women na kukutanisha nchi hizo, mratibu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa na mwakilishi mkazi wa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP Bwana Alvaro Rodriguez amesema maendeleo yatafikiwa kikamilifu endapo hakuna kundi litakaloachwa nyuma na kwamba wako kwa ajili ya kuwezesha misingi ya maendeleo kufikiwa.
80% of the indicators for gender equality across the global goals do not have enough data, 80%. For example, only 41% of countries regularly produce violence against women data.
Mkurugenzi wa mpango, sera na utafiti kutoka Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana na Watoto Zanzibar, Bi Muhaza Juma, na mchambuzi mkuu wa takwimu, uwajibikaji na maendeleo endelevu Civicus nchini Kenya, Davis Edieno amesema mkutano huo utawapa fursa ya kujua ni namna gani wataweza kuondokana na changamoto zinazokwamisha jitihada za maendeleo endelevu katika nchi zao.
Lengo na madhumuni ya kuwepo hapa ni kuangalia namna gani viashiria ambavyo vimo katika malengo yale 17 vinavyohusiana na masuala ya jenda, hasa viashiria katika lengo la 5, ni namna gani tutaweza kuviingiza katika tafiti mbalimbali ambazo tunazifanya za kitaifa na namna ili tuweze kuangalia na kujipima.
Ni vipi tutakuwa na partnership ambayo itasaidia serikali, mashirika ambayo sio ya serikali kama civil society, private sector, waje pamoja, tushikane mikono ili tuhakikishe kwamba malengo yanahusisha kina mama, watoto na pia wanaume na vijana.
Mtazamaji, usikose kufuatilia mjadala unaoendelea sasa kupitia ukurasa wetu wa Facebook, facebook.com/eatv.tv, ambao unazungumzia kuhusiana na umuhimu wa maji, ambao mjadala huu utaendeshwa hapo baadaye na Belinda Semtandi katika kujumuisha kwa ujumla zaidi. Na sasa mtazamaji, tukujuze zaidi kupitia Je, Wajua?
Je, wajua? Kwa mujibu wa serikali, hadi sasa upatikanaji wa dawa kwenye vituo vya afya nchini umefikia asilimia 83 hadi kufikia mwishoni mwa Machi 2017. Je, wajua?
Na mtazamaji, sasa tuungane na Samson Charles katika habari za biashara na uchumi. Samson.
Asante sana Elikunda Materu na mtazamaji, moja kwa moja tutakujuza mengi sana ambayo yamejiri katika ulimwengu wa habari za biashara na uchumi, na moja kati ambayo nitakusikilizisha ni kuhusiana na mamlaka ya mapato TRA ambayo imefafanua kuhusu ushuru wa kodi za majengo. Ukitaka kujua ushuru huu basi umekaa vipi, kwa ambaye huwa unapenda kulipa kodi kimsingi ya majengo na umekuwa na maswali, utapata ufafanuzi hapo kutoka mamlaka ya mapato nchini kwetu TRA. Bila kusahau Wajasiriamali wilaya Nzega wameomba Airtel kuongeza kiwango cha mkopo. Kumbuka unaweza ukakopa kupitia Airtel. Muda mchache ujao basi nitakujuza mengi sana ambayo yapo kwenye biashara na uchumi.
Na mtazamaji wa Hotmix, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jumaidi. Tunaanza na habari za michezo kitaifa. Kamati ya Paralympic Tanzania imesema ipo katika mpango wa kwanza kutafuta vijana walemavu wenye vipaji katika shule za msingi na sekondari watakaoanza mazoezi pamoja na kambi kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya Paralympic ya mwaka 2020 ambayo itafanyika kule Tokyo nchini Japan. Taarifa zaidi na Sported Fatma Rashidi.
Katibu mkuu wa TPC Tuma Dandi amesema wameamua kuanza kutafuta vijana hao mapema kwani wachezaji waliopo kwa sasa umri wao umekwenda, huku akiongeza kuwa wanaamini mpaka ifikapo mwaka 2020 vijana hao watakuwa tayari kwa ajili ya mashindano hayo.
Hivi sasa tuko kwenye kujiandaa na michuano ya International Paralympic Games zitakazofanyika Tokyo, Japan 2020. Na katika kufanikisha hili tumeamua kuwekeza kwa vijana wadogo. Sasa hizi tuna programu inaitwa Grassroots ambayo iko kwenye shule za msingi na sekondari, ambako tunakwenda kuvumbua vipaji vya watoto wenye ulemavu, kuangalia madaraja yao na ulemavu wao jinsi ulivyo na michezo gani tunaweza tukawafundisha katika kipindi hiki cha miaka mitatu, tukafanikiwa kutengeneza timu nzuri. Na baadhi ya michezo ambayo tumeona kwamba ina maslahi kwetu ni michezo yote ya riadha, labda kama kurusha matufe, kurusha mikuki, kurusha visahani ya riadha, lakini pia tuna amputee soccer. Huu ni mchezo wanaocheza mpira wa miguu watu walio katika viungo vya miguu, na pia tuna powerlifting, kunyanyua vitu vizito. Kwa hiyo tumeona kwamba wengi wamehamasika, na tumefanya hivi kwa sababu wachezaji wengi tulionao ni umri umekwenda. Tunapaswa kuwa na vipaji vingine vipya.
Kwingineko, uongozi wa mabingwa tetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara Yanga umesema licha ya kubanwa katika ratiba pamoja na ushindani uliopo katika hatua hii ya lala salama, lakini watahakikisha wanaendelea kukiweka kikosi chao katika hali ya uimara zaidi ili kuweza kupambana katika michezo iliyobakia ili kutetea ubingwa wa ligi kuu. Taarifa zaidi na Sported Fatma Rashidi.
Katibu mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa amesema kikosi cha Yanga kilijipanga na kuhakikisha kinaibuka na ushindi wa magoli mengi zaidi katika mchezo wa jana dhidi ya Kagera Sugar, lakini hali ya hewa haikuwa rafiki kwa wachezaji, ambapo ameongeza kuwa wanafuatilia taarifa za daktari ili kujua maendeleo ya mshambuliaji Donald Ngoma mara baada ya kurejea nchini.
Naamini kabisa kwamba kama tungekuwa na hali nzuri ya uwanja basi pengine tungepata idadi kubwa ya magoli. Vijana wamepigana vya kutosha na kusema kweli wanastahili pongezi, na katika kipindi hiki kigumu ambacho kusema kweli tuna wakati mgumu kwa sababu tunajaribu kusogea karibu ili tuweze kutetea vizuri nafasi ambayo tunayo. Siku zote wanasema kwamba kuwa namba moja ni vigumu kuliko kuingia namba moja. Kwa hiyo kukaa namba moja juu inakuwa ni unakuwa ni mtu ambaye anakuwekea strategy za kutosha. Tunajua kwamba kuna mvutano mkubwa kwa nafasi ya juu, kuna timu ambayo inatafuta nafasi muda mrefu hajapata nafasi kama hiyo, lakini bado ni kwamba inabidi wafanye kazi ya ziada kuweza kupata nafasi ya juu, kwa sababu nafasi za juu zina wenyewe, na nafikiri kwamba sisi tunajipanga vizuri kuweza kupata matokeo mazuri katika mechi ya inayofuata. Najua itakuwa mechi ngumu pengine kuliko hata ya jana, lakini tutajipanga vizuri tuweze kupata matokeo mazuri, kwa maana ya kwamba maandalizi yameshaanza toka leo, kwa maana ya kwamba vijana walikuwa wamekuwa na mechi za karibu, tumecheza Jumamosi, wamecheza tena jana. Kwa hiyo leo mwalimu amewapa off na programu itaendelea tena kesho. Taarifa nilizopata ni kwamba Ngoma alikuwa amesharudi kutoka South Africa, lakini bado tunahitaji tupate maelezo yake kwa nini amekaa muda mrefu na tupate ripoti ya daktari wake nasemaje. Lakini kwa ujumla wengine wote wako vizuri na wanaendelea vizuri na program.
Mtazamaji, tuhamie sasa katika habari za michezo kimataifa. Uhamisho wa Paul Pogba kutoka Juventus kuelekea Manchester United uliovunja rekodi ya dunia sasa unachunguzwa na shirikisho la soka duniani FIFA. FIFA imeiandikia barua klabu ya Manchester ambayo ipo katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza ikitaka maelezo zaidi kujua ni nani aliyeshirikishwa katika uhamisho huo wa kitita cha pauni milioni 89.3 sawa na zaidi ya bilioni 260 za Kitanzania kwa viwango vya kubadilisha fedha vya hii leo. Taarifa ya Manchester United imesema hawatazungumzia kuhusu kandarasi za watu binafsi, wakati FIFA imekuwa na nakala hizo tangu uhamisho huo ufanyike mwezi Agosti mwaka uliopita. Tukimalizia kwengineko, klabu ya Juventus imefuzu fainali yao ya pili ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ndani ya misimu mitatu baada ya kuwachapa Monaco bao 4-1 kwa jumla ya matokeo. Mshambuliaji Mario Mandzukic alifunga bao la kuongoza kwa Juve mnamo dakika 33 kabla ya Dani Alves kuongeza bao la pili dakika 11 baadaye baada ya kipa Danijel Subasic kupangua mpira ulioangukia mbele yake. Mchezaji mwingine mwenye umri wa miaka 18 Kylian Mbappe alifunga krosi iliyopigwa katika kimo cha nyoka na Joao Moutinho ili kufunga bao la kufutia machozi kwa Juve, lakini kwa Monaco, lakini klabu hiyo ya ligi daraja ya kwanza nchini Ufaransa ilihitaji mabao matatu zaidi ili kuweza kusonga mbele. Usiku huu kuna mchezo mwingine, Atletico Madrid watakuwa uwanja wao wa nyumbani Vicente Calderon kujaribu kuizuia Real Madrid inaongoza kwa jumla bao 3-0 baada ya kushinda katika mchezo wa kwanza wiki iliyopita, huku kumbukumbu ikionyesha Cristiano Ronaldo akifunga hat-trick katika mchezo huo. Mtazamaji wa Hotmix, mwisho wa habari za michezo na burudani, lakini pia usikose kusikiliza kipindi cha Kipenga kupitia East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku huu. Lakini pia Jumamosi tutakuwa na ile B-Ball Kings kule Tegeta Kibo Complex, tutakuwepo pale kwa mchezaji yule ama kipaji ambacho kinataka kuonekana kama Hasheem Thabeet, ujitokeze pale kuweza kufanyiwa usaili kwa ile timu ya wachezaji 10 ili uweze kupata ile donge nono la MVP la milioni 2 ama bingwa wa milioni 15 katika mchezo huo. Milioni 10 bingwa wa kwanza kwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili akipata milioni 3 na mchezaji bora MVP ataibuka na milioni 2. Jumamosi hii pale Tegeta, basi tutakuwepo katika ile B-Ball Kings. Mtazamaji, basi nikurejeshe kwake Likunda Matero.
Sana sana Jumaidi, Sprite B-Ball Kings na ni hii itafanyika Jumamosi sasa tarehe 13. Watu wengi wamekuwa wakiuliza, hata timu yangu ya Materuni Warriors ambao sasa Jumaidi ameshajiunga katika timu hiyo, wamekuwa wakiuliza ni lini sasa hii. Sasa usajili unaanza siku ya Jumamosi.
Nani Matero, kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa udhamini wa Sprite pale B-Ball Kings Sprite, ambapo tutakuwepo pale timu nzima pia Sports watakuwepo pale, wataona kina Tigana siku hiyo, watakuwepo pale George David mwenyewe Juma Idi hapa, tutakuwepo pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa na kuweza kupata wa vijana.
Naam. Mchezaji wetu huyu wa Materuni Warriors katika mpira wa kikapu huo. Na sasa kuna taarifa za kibiashara hapa. Ni tuangalie hii taarifa ambayo ni njema kwa wafanyabiashara ambao pia wanatumia mtandao huu wa Airtel. Kabla ya habari hiyo ya biashara, tuangazie habari hii ya kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na mgeni wake Rais Jacob Zuma ambaye anawasili nchini usiku huu kwa ziara ya kikazi hapo kesho, watapata fursa ya kuzungumza na wafanyabiashara kama sehemu ya kukuza biashara kati ya Tanzania na Afrika ya Kusini. Kutoka jijini Dar es Salaam, Njoroge Samuel ameandaa taarifa inayosomwa na Bazili Mbakile.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji nchini TIC Bwana Clifford Tandari amesema viongozi hao watazungumza katika kongamano la biashara baina ya sekta binafsi hapa nchini na ujumbe wa wafanyabiashara kutoka nchini Afrika ya Kusini, ujumbe ambao utaambatana na Rais Jacob Zuma.
Leo tumesaini mkataba wa maelewano, Memorandum of Understanding, kati ya taasisi yetu Tanzania Investment Center na kampuni ya WD Capital kutoka Misri. Kampuni inataka kujenga kiwanda kikubwa cha mbolea, Fertilizer Company, katika ukanda wa Pwani, kati ya mkoa wa Mtwara, Lindi, Pwani na Dar es Salaam, kwa maana Vitongoji vya Dar es Salaam, sehemu za Mbagala kwenda kule Vikindu na kuendelea.
Katika hatua nyingine, kituo cha uwekezaji nchini TIC kimetoa leseni ya uwekezaji kwa kampuni moja kutoka nchini Misri ambayo imekuja kuwekeza katika ujenzi wa kiwanda kwa kutumia gesi asilia, hatua ambayo imetajwa kuwa ni moja ya mafanikio ya sera ya uchumi unaotegemea viwanda. Akizungumza mara baada ya kutia saini na kutoa leseni hiyo, kaimu mkurugenzi mtendaji wa TIC Bwana Clifford Tandari amesema mradi huo ni moja ya miradi mikubwa ya uwekezaji nchini ambapo zaidi ya shilingi bilioni 600 zitatumika katika ujenzi wa kiwanda pamoja na bandari kwa ajili ya kusafirishia mbolea hiyo kwenda katika masoko ya kimataifa.
Tunawakaribisha wafanyabiashara wetu kwa wingi waje wakutana na wenzao kutoka Afrika Kusini. Tunatarajia wafanyabiashara takriban 50 wakubwa wenye maamuzi ambao ni serious investors wakitokea Afrika Kusini kuja kushiriki, ambao wataongozana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini. Kwa hiyo mchana kutakuwa na kipindi ambacho waheshimiwa marais wetu, rais wa kwetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli Doctor na Mheshimiwa Jacob Zuma watahutubia katika hiyo forum.
Na mtazamaji, sasa tuungane naye Samson Charles katika habari za biashara na uchumi.
Asante sana Elikunda Mateno, na tuende moja kwa moja ambapo zaidi ya vikundi 300 vya ujasiriamali kutoka wilaya ya Nzega mkoani Tabora vimeomba kampuni ya mawasiliano ya simu ya mikononi ya Airtel Tanzania kupitia kitengo chake cha mikopo cha Airtel Fursa kuongeza kiwango cha fedha za mikopo ambazo zinatolewa kwa wajasiriamali hao. Njoranji Samuel ana taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Ombi hilo limetolewa ikiwa imepita miezi 6 tangu kitengo cha Airtel Fursa kilipoanza kutoa mikopo kwa wajasiriamali takriban milioni 30, lengo likiwa ni kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Vikundi vya wajasiriamali kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya ya Nzega vimenufaika na mikopo ya Airtel Fursa kwa kushirikiana na ofisi ya mbunge wa jimbo la Nzega mjini Mheshimiwa Hussein Bashe, huku zaidi ya watu 1500 wakiwa na matarajio makubwa ya kuendelea kiuchumi, kikwazo kikiwa ni uhaba wa fedha za mtaji.
Kuna wengine ndio wameanza leo, kuna wengine wameanza siku nyingi. Sasa sijui ni utaratibu gani, maanake vikundi vilikuwa vingi walipoandikisha mwanzo na mpaka leo wengine hawajapewa huo mkopo. Sasa hao inakuwaje?
Mkopo tuliopewa haulingani na shughuli zetu. Shughuli zetu ni kubwa, na mkopo tuliopewa tulipewa kama majaribu. Sasa ninaomba kama mnatuwezesha tena, mtuwezeshe baada ya kutusikiliza maoni.
Na tunalalamika, tunaiomba Airtel iongeze hii mikopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiki ni kilio cha kina mama, ni kilio cha wajasiriamali wadogo wadogo. Tunaomba kupitia maombi ya risala yao Airtel kupitia mheshimiwa mbunge waweze kuliona hili na kutusaidia.
Tumkopeshe nani ambaye tunamwamini, ambaye atazifanyia kazi na atazirudisha hizo hela. Sasa kama watu wamekuwa waaminifu kwa kidogo, ni rahisi sana kuwa waaminifu kwa kikubwa. Kwa hiyo lifanyie kazi ili mahela mengi yaje. Anataka milioni 2 achukue, milioni 5 achukue.
Mamlaka ya mapato nchini TRA imesema hatua ya mamlaka hiyo kukusanya kodi na ushuru wa majengo kutoka chini ya usimamizi wa mamlaka za serikali za mitaa inalenga kuboresha mfumo wa ukusanyaji wa mapato ya serikali na kwamba hailengi kupunguza vyanzo vya mapato ya halmashauri na manispaa za miji na wilaya. Njonaje Samuel ana taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Mkurugenzi wa elimu na huduma kwa mlipa kodi wa TRA Bwana Richard Kayombo amesema hayo jijini Dar es Salaam leo wakati akizungumzia zoezi la ukusanyaji wa malipo ya majengo kwa mwaka huu wa fedha ambalo litafikia ukomo Juni 30.
Kubadilisha wapi inakusanywa si tatizo, ili mradi zote zikishakusanywa zirudi serikali inapangia namna ya kuzitumia. Kwa hiyo namna ya kukusanya, wapi pa kukusanya si tatizo, na wananchi, wadau wote wasiwe na wasiwasi. Ndio maana tunaendelea kushirikiana na wadau hao hao, ndio maana tunashirikiana Uongozi katika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, na ushirikiana na viongozi katika ngazi ya serikali za mitaa kwa kwenda kabisa kwa wenyeviti wa serikali za mitaa ambao wanaishi na wananchi. Ndio maana mifumo iliyokuwa inatumika katika mamlaka ya serikali za mitaa, mifumo hiyo tumeichukua tunaitumia huku kwetu, lakini vile baadhi ya watumishi waliokuwa katika serikali za mitaa tunafanya nao kazi kwa karibu.
Kuhusu ushuru wa majengo, Bwana Kayombo amewataka wamiliki wote wa majengo kuhakikisha wanalipa ushuru kabla ya Juni 30, muda ambao ni wa mwisho kabla ya kuanza kutekelezwa kwa adhabu ya faini na kufikishwa mahakamani kwa wale wote watakaoshindwa kulipa ushuru.
Tunachokihitaji tu ushirikiano wa wananchi, kwa sababu ifikapo tarehe 30 Juni ambayo ni mwisho wa kulipa hii kodi ya majengo, endapo mtu atakuwa hajalipa anaweza kakumbwa aidha na adhabu kwa kulipishwa fine zaidi ya kile kilichotaka kulipa. Kwa tusingependa tufike huko. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kutokea ikifika tarehe 30, tunaweza kumpeleka mahakamani. Hilo pia hatupendi lifike huko. Tunapenda mtu alipe kwa wakati. Ndio maana tunawakumbusha bado muda uko wa kutosha, kodi zinalipika.
Bwana Kayombo amesema baadhi ya majengo hayawajibiki kulipiwa ushuru, kati yao yakiwa ni yale yanayomilikiwa na taasisi za umma zinazotoa huduma pasipo faida, nyumba za ibada pamoja na majengo yanayomilikiwa na wazee waliofikisha umri wa kustaafu na ambayo hayatumiki kama nyumba za biashara.
Na mwisho wa habari za biashara na uchumi, mimi ni Samson Charles, nikurejeshe kwake Elikunda Matero.
Asante sana Samson Charles kwa habari hizo za biashara na uchumi. Na mtazamaji, taarifa hizo zinahitimisha taarifa zetu ambazo tumekuandalia kwa kutwa nzima ya hii leo. Kumbuka unaweza kuperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Na nikukumbushe tu Belinda Semtandi atakuwapo baadaye katika mjadala, na ufahamu kuwa kwamba jicho haliwezi kujiona. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.